Fahamu zaidi.
Mama Salma Kikwete, mama jemedali, mama jasiri, mama shupavu. Hivi unafahamu kuwa Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya Chalinze na Bagamoyo, Mama Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4, kutoka jimboni kwake Mchinga na kujumuika na wanachalinze pamoja na wanabagamoyo katika mbio za Mwenge wa Uhuru?
Fahamu zaidi.
Nataka nikufahamishe tu kwamba Mama Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu ya awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, hujumuika na wanachalinze pamoja na wanabagamoyo katika mbio za Mwenge ukiwa katika halmashauri hizo. Mwaka huu 2024 wanachalinze na wanabagamoyo wakaona hata haiwezekani kila mwaka Mama Salma Kikwete aje yeye tu katika halmashauri zetu. Wakafunga safari kutoka Chalinze Bagamoyo hadi Lindi, umbali wa kilomita takriban 558 hivi katika jimbo la Mchinga, jimbo la mbunge Mama Salma Kikwete. Lini hiyo? Ni tarehe 29 mwezi Mei mwaka huu 2024, na kutembelea miradi yote ya wilaya Lindi pamoja na jimbo la Mchinga la Mama Salma Kikwete. Miongoni mwa watu waliojumuika na Mama Salma Kikwete ni mbunge wa jimbo la Bagamoyo Mheshimiwa Muharami Mkenge, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Bagamoyo, mjumbe wa baraza la wazazi CCM Taifa na wengineo kibao.
Fahamu zaidi.
Niwapongeze kwa kumpata mbunge shujaa, mbunge jemedari, mbunge ambaye anawapambania katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miradi yote mnaiona hii hapa hii, Mama Salma Kikwete ndio anapambania. Mheshimiwa Rais wetu Samia anatoa hela, mama anapambana kule. Miradi kama hii mikubwa inakuja ya maji, sio hii ya maji tu, kuna miradi ya umeme, mashule, mabarabara, mavituo vya afya, zahanati, zote Mama Salma anapambania. Kwa hiyo niwaombeni, ishini na mbunge wenu vizuri. Ni mbunge aliyejitoa kwa ajili ya kuipambania Mchinga yake. Mimi nimekuja, undugu wetu bwana ni mzuri sana. Mmemwona yule mzee pale alikuwa fulana ya Yanga? Wadogo zangu mmemwona pale? Mzee Mzili, mnamfahamu eh? Sasa huyu nataka niwaambie kitu kimoja. Huyu mwaka 2020 wakati nagombea ubunge alikuja Bagamoyo kunipambania mie kwenye kampeni. Ukiachilia mbali kwake Mchinga, anatakiwa wapambane Mchinga, lakini alikuja Bagamoyo kwa sababu ya undugu wetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawaombeni sana tuendeleze ushirikiano wetu na undugu wetu, watu wa Bagamoyo Pwani pamoja na watu wa Mchinga, ili maendeleo yetu yapatikane. Mama Samia oye!
Mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa, viti vitatu vya Tanzania Bara. Mchinga safi. Ndugu zangu, nimekuja Mchinga nyumbani kwenu au kwetu kwa sababu ya Mama Salma Kikwete. Mama Salma oye! Ndugu zangu, naomba niwapongeze sana kwa kumpata Mama Salma ambaye ni jemedari, anafanya kazi yenu vizuri sana kwa ushirikiano mkubwa pamoja naye. Nawapongezeni nyie kwa sababu nyie ndio mmemchagua kama mwakilishi, na anapokwenda bungeni afanye
kwake, anafanya ya kwenu kwa sababu
ni mwakilishi wenu. Ndio maana mnayaona. CCM oye! Ujio wangu hapa kama mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa ni kwa sababu Mama Salma Kikwete sisi ametulea, na kwa kusema hivyo, mimi kabla ya kuwa Dar es Salaam nilikuwa mkoa wa Pwani. Nimeanza siasa zangu mwaka 2000, 2003.
Kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana mkoa wa Pwani, nikahudumu kwa miaka 10. Mwaka 2008 nikagombea uwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Pwani. CCM oye! Mkoa wa Pwani ni moja kati ya mikoa ambayo mimi naweza kusema ndiyo kitovu changu. Lakini sasa niko Dar es Salaam kwa malezi mema ya mama huyu na wengine wengi, nikaona kuna kila sababu ya kuja Mchinga kumsapoti kuzindua miradi mbalimbali ambayo yeye ameipambania kwa ajili ya watu wa Mchinga.
Piga makofi!
Naomba nisiwe mhutubiaji kwa sababu msururu safu ni ndefu ya watu kujitambulisha, lakini kwa sababu mimi ni sehemu ya wazazi, naomba vijana wote mtambue wazazi kujiunga kwenye wazazi inaanzia miaka 18. Mtu yeyote mwenye miaka 18 kikanuni ya wazazi anaweza kujiunga na jumuiya ya wazazi. Naomba nitoe rai vijana wote, mimi naonekana bado ni kijana, nawakaribisha sana kwenye jumuiya ya vijana kwa sababu nimetoka huko, lakini pia nawakaribisha kwenye jumuiya ya wazazi. Tunaendelea kulea, tunasimamia elimu, tunasimamia mazingira na afya. CCM oye!
Jambo la mama. Kwa majina naitwa Mariam Hassan Mkali, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Wilaya Bagamoyo. Bagamoyo na Mchinga ni mapacha, hivyo tumewiwa kuja kwa ajili ya Mama Salma. Mama Samia oye! Mama Salma oye! Mwenyezi Mungu alitamka mama mara tatu. Mama, mama, mama. Mchinga tuna mama, hatuna maneno mengi. Tunafanya jambo letu, mambo yanaenda. Tumetoka mbali, tumepata mama. Tumetoka mbali sana, tumepata mama. Tumetoka mbali sasa, tumemfuata mama. Tumetoka mbali sana, tumemfuata mama. Mama Samia oye! Mama Salma safi! Anatosha, atoshi? Na chenji?
Inarudi.
Na chenji?
Inabaki.
Inarudi, sio? Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Beata Mchopa, ni mjumbe mkutano mkuu CCM mkoa, kutokea wazazi, natokea Chalinze kwa mama yetu. Kama ambavyo wenzangu wamejitambulisha hapa, tumetoka mbali kumfata Mama Salma, na nyinyi pia mmetoka mbali kumfata Mama Salma ambaye ametuletea miradi yote hii ambayo tumeiona, si ndio ndugu zangu? Kuna mwingine tena zaidi ya mama hapa? Kura zetu zote tunaziweka kwa nani? Asanteni sana.
Mwana Viva vijana, viva! Viva! UWT moto moto! Moto! UWT moto moto! Kwa majina naitwa Doris Kesi. Hapa nimekuja na mjumbe wa baraza la wazazi taifa viti vitatu bara. Mimi ni msaidizi wake, lakini pia nimekuwa na ushirikiano mkubwa sana na familia ya mama kuanzia Chalinze mpaka hapa. Tumetoka Dar es Salaam kuhakikisha hili tunalitimiza na tumekuja kuangalia kile ambacho amekitekeleza kwa ajili ya wananchi wake. Asanteni sana, tupo pamoja na tutaendelea kuja. Odi Mchinga, odi Mchinga, Mchinga kuchere.
Mama piga kelele kidogo. CCM, CCM. Chama
CCM namba wani.
Hawa watoto wanajua
CCM namba wani.
Sasa nataka nisikie mkisema hivi, nyinyi itikieni, tunamtaka mama. CCM ndicho chetu chama. 1, 2, 3, twende.
Tunamtaka mama, CCM ndicho Haya, tutarudi baadaye. Kwa jina naitwa Yohana Aloni Sengondo, mimi ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kiwangwa kwenye jimbo la Chalinze, nyumbani kwake kwingine. Lakini pia mimi nafanya mziki wa Chama cha Mapinduzi na serikali yangu. Kwa hiyo nimekuja kumsapoti mama yangu. Mama yangu nampenda sana. Sisi kule wasanii wote, wanachama wote, vijana wote wamenituma, ukifika waambie watu wa Mchinga, sisi huku tunampenda sana mama. Tunajua wanampenda, lakini na sisi watambue tunampenda. Sasa niwaombe ndugu zangu, hamna mtu mwingine wa kuweza kuwasaidia shida zenu zaidi ya mama. Kuna mama mkubwa pale, Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kuna mama mwingine yuko hapa, Mama Salma Kikwete. Mmemuona? Sijasikia, mmemuona? Yuko wapi? Yuko wapi?
Kwa leo kupokea Mwenge wa Uhuru ndani ya manispaa yetu. Tumeupokea kutoka wilaya ya Ruangwa, hatimaye ukaja jimbo la Mchinga katika kata ya Milola. Na pale umeona wewe mwenyewe wananchi walivyohamasika, walivyofurahi. Kwa sababu siku za nyuma nafikiri ulikuwa haujihuji sana mwenge. Lakini ndani ya miaka hii mitatu mfululizo hii tangia tuwepo, mwenge unakuja sana kwenye jimbo letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupambania wanamchinga na kwa kuwatua wakina mama ndoo kichwani kwa ajili ya kutupatia maji. Mradi huu wa maji ni mradi mkubwa sana katika historia ya jimbo letu la Mchinga. Ni mradi ambao umegharimu bilioni 12.4 na ndio mradi pekee mkubwa sana katika jimbo hili. Na mradi huu umetatua changamoto nyingi za maji. Kabla ya hapo, wananchi hawa wa Mchinga, ndio maana unaona wanafurahi kupita maelezo. Wananchi hawa maisha yao yote walikuwa wanayajua maji ya visima, si maji ambayo watakwenda pale wakafungua wakapata maji. Kwa hiyo hii furaha unayoiona hii sio furaha ya kuigiza, yani inatoka katika mioyo yao. Hawana cha kushukuru zaidi ya furaha hii ambayo munaiona. Mama Samia ametatua tatizo la maji, na unajua tatizo la maji ni tatizo la mwanamke, na linapokuwa tatizo la mwanamke, mama ndiye ambaye anajua atoke nyumbani kwake usiku wa manane kwenda kutafuta maji, na katika kutafuta maji hayo unakuta anachokipata ni kidogo. We fikiria ile saa 11 ya alfajiri unamwacha baba amelala, wewe ndio unaanza kuhangaika kutafuta maji. Hivi hapo kama watoto hamjawapata, mnawapata hapo? Hawezi kupatikana. Kwa sababu ya nini? Mama yuko katika harakati za lakini sasa hata wenyewe wanasema sasa ndoa zetu zimetulia kwa sababu hatuna shida tena ya maji. Na maji haya yatasaidia vijiji vingi katika jimbo letu la Mchinga. Vijiji hivi vyote ambavyo viko katika ukanda huu wa bahari vilikuwa havina maji, lakini leo vijiji hivi na kata zetu, kata hii ya Mchinga, kata ya Kilolambwani, kata ya Mvuleni, halikadhalika hata kata nyingine zile watafaidika na maji kutoka jimbo letu la Mchinga. Kwa kweli tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan na tunawashukuru viongozi ambao wamesimamia huu mradi. Hatimaye leo mradi umefikia hapa ulipo.
Fahamu Zaidi leo ilikuwa Lindi mjini pamoja na jimbo la Mchinga. Salia nami katika chaneli yetu ya YouTube kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Nilikuletea kipindi hiki cha Fahamu Zaidi kutoka Lindi, niite Michael Erasto. Bye bye, tukutane katika kipindi kingine.
Fahamu Zaidi.